Lina mwelekeo. Anakimbia riadha, maana anajua baada ya riadha kuna taji. Kumbe mwenye kusudi ana taji. Kumbe mwenye kusudi ana chakula. Kumbe mwenye kusudi hata katikati ya wenye njaa yeye anashiba. Katikati ya wagonjwa anaona afya, anaona uzima katika jina la Yesu. Haleluya. Hapa Mungu si ametamka? Mwambie mwenzako, si ametamka? Mungu ana matendo. Ametamka. Sasa anaenda kwenye practical. Alimfundisha Isaka theory, akamuingiza sasa kwenye practical. Bwana asifiwe. Niko kwenye kipengele hicho hicho cha imani jumlisha neno na matendo. Ili kusudi likue, kuna imani, kuna matendo ndani ya neno. Sasa angalia anachofanya. Mungu ameongea, ametamka. Alipotamka akaja kwenye application yake iko hapa. Yaani anakuja kumuonesha sasa kwamba mimi nilisema nitakubariki, lakini njia za baraka ni hizi. Amen. 12. Mungu anasimamia alichoongea. Anasema hivi, Mwanzo 26:12, Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Ipi? Ile ile yenye njaa, ile ile yenye ukame. Biblia inasema katika nchi ile akapata mwaka ule. Akisema mwaka ule, rudi kule kwenye mstari wa kwanza, mwaka wenye kipindi cha njaa kuliko kipindi cha babake Ibrahimu. Anasema akapanda katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Kwenye nini? Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hebu sema na watumwa wengi, manake wafanyakazi wengi. Sikiliza, Mungu aliongea kule mwanzoni, mstari wa kwanza mpaka wa tano aliongea, akamwambia wewe nitakuzidisha, wewe mataifa ya dunia yatajibarikia. Kivipi? Ilibidi ampe vyanzo, nyenzo. Hebu sema rasilimali. Mungu akampa Isaka rasilimali ipi? Ya ardhi, ya ng'ombe, akampa na mifugo ya kila aina, punda, ng'ombe, kondoo, mbuzi, wote. Alafu anamwambia sasa mataifa yatajibarikia, utakuwa mkuu sana. Biblia inasema huyu mtu akawa mkuu, akazidi. Sema tena, akazidi, akawa mkuu sana. Aha, kumbe Mungu ndani ya kusudi analitazama neno lake apate kutimiza. Wakati unaingiza matendo, wakati unaingiza matendo. Bwana asifiwe. Mtu mmoja mimi alipigia, huwa mama yeyote akinipigia simu anamtaka mtoto, namuuliza umeolewa? Huwa lazima niulize, tumishi, niombee nipate uzao. Umeolewa? Nipe background ya ndoa yako. Nisije nikawa naombea mtu ambaye ana hatia au ambaye hajaolewa anataka mtoto. Sasa atazaa na nani? Kwa sababu lazima unapotamka neno, lile neno lazima liwe na nini? Na matendo. Sasa muulize mwenzako sasa, kama Isaka amekuwa tajiri kwa mifugo, akawa tajiri kwa kulima, wewe una nini? Ili tukiomba leo uende pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake duniani hakuna mtu asiye na kusudi, labda hutaki kufanya kazi. Na kanuni ya neno inasema asiyetaka kufanya kazi Nini? Hamna kitu. Utakuwa sasa nenda pale baharini kavue samaki. Yule wa kwanza azukae, fungua kinywa chake, toa shilingi, kalipe kodi. Bwana asifiwe. Hata Yesu alimfundisha Petro, usinifuate, nenda akafanye kazi, lipa kodi. Wewe si mvuvi, kavue samaki, samaki wa kwanza azukae, maana yake malimbuko. Huyo huyo wa kwanza azukae, nenda toa. Bwana asifiwe. Wewe unadaiwa kodi, maana sometimes unakula malimbuko.
Amina.
Haujaelewa. Biblia inasema aliambiwa Petro, nenda kalipe kodi, lakini si hauna. Wewe si mvuvi, nenda baharini pale. Wewe chukua chombo chako, nenda baharini. Samaki wa kwanza azukae, fungua kwenye kinywa chake, toa shilingi, kamlipe. Sasa kama ni wa kwanza azukae ni nini kibiblia? Sema limbuko. Sema malimbuko. Wangapi wamekula malimbuko na leo wanataka baraka? Wangapi wamekula? Sasa kama umekula, madhabahu ndio ina shida wewe. Nani amekula? Kama umekula malimbuko, madhabahu ikanyamaza, tulaumu madhabahu au tumlaumu aliyekula? Hivi Petro angekula, angemla samaki akaweka na ile senti mfukoni, angekamatwa akafungwa kwa sababu ya kutokulipa kodi, angemlaumu Yesu au angejilaumu yeye mwenyewe? Sasa na wewe acha kula malimbuko, toa malimbuko, toa malimbuko, sema toa malimbuko, toa zaka, ndio toa malimbuko, toa zaka, kwa sababu Petro angekula watoza ushuru na wale wanaotaka kodi, pamoja na kwamba yuko na Yesu, kamata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Hivi mtu anayetoa malimbuko, ukimwambia toa malimbuko anakwazika? Hakwaziki, si anatoa. Kwanza ndiye anafurahia, unamtia moyo, unamuongezea kasi, anaanza kutambua kumbe sitoaji bure. Nenda makanisa ya wenzetu, utamkuta ng'ombe, kondoo, mbuzi. Ukimuuliza nini, anakuambia sikuwa na hela, ila nimeona hapo kuna mbuzi. Anafaa. Kwa nini anafanya hivyo? Anajua hiyo safari ya hiyo mifugo Mungu awepo. Kazi ya malimbuko ni hivi, Mungu na uwepo kazini kwangu. Ndio lugha nyepesi. Yaani kazi ya malimbuko ni hivi, pamoja na mambo yote Mungu awe kwenye kazi yangu na hii kazi izae. Bwana asifiwe. Ndio maana ukifuatilia waliotekeleza sheria ya Bwana huwa hawakwaziki. Hawakwaziki. Yaani masaa yote unamkuta na furaha. Sio kwamba hana mapito, yuko kwenye kusudi. Sio kwamba hana maumivu, anasikia maumivu, lakini maumivu hayawezi kushinda kusudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mithali 28:19. Ukiacha imani na matendo ukafanya hiki kilichotajwa hapa kwenye Mithali 28:18, huwezi kutumikia kusudi. Na kuna watu ambao sema leo lazima nisaidike. Sema tena leo lazima nisaidike. Sema kusudi lenye mabadiliko ya haraka. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mithali 28 mstari ule wa 19, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kutosha. So mimi mtu mwingine asome. Hebu soma hapo.
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Ndio. Ehe. Ndio. Punguza mambo ya upuzi.
Kabisa.
Fanya kazi. Punguza marafiki wapuuzi. Fanya kazi. Biblia inasema anayelima shamba lake, anayeuza nguo yake, anayeuza viatu, anayefanya biashara, anayefuga mifugo yake atapata tele faida, atapata tele. Bali anayefuata mambo ya upuuzi, sema umaskini wa kumtosha ni haki yake. Kwa hiyo ukiwa maskini usilaumu, usilaumu. Yaani kuna kitu huwa mimi nikiwa sina, namwendea Mungu kwa upole na utaratibu, namwambia nifundishe, kwa sababu ukiangalia pale anasema mambo ya upuuzi. Sasa mambo ya upuuzi unajua wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwenye ratiba yako. Wewe una ratiba ya asubuhi, una ratiba ya mchana, una ratiba ya marafiki wazuri na wabaya. Wewe ndio unajua ratiba yao, huwa unakaa nao saa ngapi, mnafanya nini, mnaongea nini, mnapanga nini. Kama sicho, matokeo yake yanakuwa ni hasi. Ndio maana anasema hivi, mtu mbaya anaweza akakupa kitu kizuri, mtu mbaya anakupa kibaya. Mti mwema hauwezi kutoa matunda yenye uchungu, bali mti mwema unatoa matunda mema. Bwana asifiwe. Ukiwa na kusudi la Mungu, utatia moyo, utafariji, utashauri, utaongoza, utainua. Aya, sasa hapa anasema mambo ya upuuzi, atapata umaskini wa ruka. Nenda kwenye Mithali 12:11. Huyu mtu mwenye mambo ya upuuzi ni mtu wa namna gani? 12:11.
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi hana ufahamu.
Ndio. Ah, kule amesema umaskini wa kumtosha. Huku aha, kumbe utajiri ni ufahamu. Kule anasema atapata umaskini wa, lakini huku anasema anayepata mambo ya upuuzi hana ufahamu. Kumbe chanzo cha umaskini ni kukosa ufahamu. Ufahamu ni nini? Ni nuru, mwanga, kuelewa mambo kwa mapana, kuchanganua mambo kwa uzuri, kwa faida, sio kwa hasara. Beba kusudi atafakari kwa hasara, anatafakari kwa faida. Mbeba kusudi yeye hawazi kwa kushindwa, anawaza kinachonifanya nishindwe ni nini ili asishindwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua, hakuna mzazi ambaye anaweza akamkataa mtoto wake. Kama hata kama atasema sio mtoto wangu, lakini kwenye kichwa chake anajua ni yeye amemzaa. Yaani hata kama atamfukuza nyumbani, ondoka, ondoka, yeye ndiye amemzaa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ni kusudi. Kama ni kusudi la kimungu ndani, hebu sema mambo ya kipuuzi, toka. Toka katikati ya mambo ambayo yanatakiwa yakusaidie. Kama Mungu anataka akupe ufahamu, basi upate ufahamu. Ukipata ufahamu, utalima shamba. Ukipata ufahamu, utajenga nyumba. Ukipata ufahamu, utanunua usafiri. Ukipata ufahamu, utamtumikia Bwana. Ukipata ufahamu, utalima shamba lako. Ukipata ufahamu, utampenda mkeo, utampenda mume wako. Kwa nini? Una ufahamu. Sema na ufahamu. Kumbe ukiwa na ufahamu unakuwa huru. Kwa nini? Ukifahamu, sema matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni matunda. Utakula matunda. Biblia inakataa tusiwe maskini, lakini kumbe inatusaidia tupate ufahamu. Unaposoma sana neno la Mungu unapata ufahamu, na ni ufahamu wa kimungu. Wa kimungu kivipi? Kukusaidia. Ufahamu wa kimungu na kusahihisha. Bwana asifiwe. Na hii neema tunamuomba Mungu tuipate. Sema Bwana, naomba hiyo neema. Point ya pili,